Bwana, tupo kwenye mchakato wa Miss Bar Made of course for 2021. Mimi ni Seba Tanzania. By the way ni kwamba mimi napiga story bwana na Sister Erasto, miongoni mwa washiriki wa Miss Bar Made of course 2021. Yuko hapa kama unavyomuona, kasheni baa mno. Mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Nataka tuanzie kwenye jina la Sister Erasto. Hivi wale masista si ni wale watu fulani hivi dini imekaa kwa sana, lakini huwa anaitwa Sister Erasto, lakini dini haijakaa. Inakuwaje hiyo?
Hapana, hilo jina sister ni jina kama majina mengine. Kwa mfano kama mwingine anaitwa Zuena, Esther, na mimi pia jina langu ni sister kama majina mengine.
Nani alikupa hilo?
Ni babangu mzazi.
Wewe gani?
Mimi Mnyakyusa.
Mnyakyusa na majina ya kina sister wapi na wapi?
Kwa kweli ni kwetu ni mengi. Yeah.
Mimi nataka tuanzie hapo. Unapiga kazi sehemu gani hivi?
Nafanya kazi Three Ways Mbezi.
Three Ways Mbezi, of course anafanya kazi Sister Erasto. Ulianza lini kufanya hiyo kazi na ilikuwaje mpaka ukaingia hapo?
Kiukweli kazi nilianzia ilikuwa Mapinga Bagamoyo. Nilikuwa naishi na wazazi wangu. Baada ya hapo nilikuwa naishi Mbezi nani Temeke. Baada ya hapo nikaamua ngoja nijitegemee. Nikaanza kazi ya kufanya mama ntilie, nikaona kuna changamoto kidogo kutafuta wateja, fujua kaya, nikaona ngoja nianze hii kazi. Nilianza hii kazi ilikuwa Mapinga Bagamoyo, kulikuwa na rafiki yangu aliniita akanambia njoo tufanye kazi huku, nikaenda. Ilikuwa ile baa ilikuwa inaitwa Gairo. Gairo. Yeah, nikaanzia pale.
Gani?
Ni mwaka jana.
Juzi juzi tu hapa. Wakati una move kwenda huko, of course wazazi wako hawakuwa na doubt yoyote kwamba kwa nini unaenda kufanya hiyo kazi?
Kiukweli kwa mara ya kwanza mimi mzazi wangu alikuwa ananikataza. Mimi nilimdanganya nikamwambia nafanya kazi ya mama ntilie. Akanambia kama unafanya kazi ya mama ntilie sawa, ila kama unanidanganya utakuwa unajidanganya mwenyewe. Nikamwambia sawa, lakini baadaye nikaona ngoja tu niwaweke wazi kwamba mimi nafanya sehemu fulani kazi hivyo, kwa sababu naona ilikuwa inaniletea maendeleo na nisaidia.
Wakaja wakajua, of course baada ya kujua ilikuwaje? Reaction yao ilikuwaje?
Kiukweli walipokea tu vizuri. Yeah.
Wazazi wakakubali. Boyfriend vipi? Alikubali naye?
Kwa wakati huo mimi boyfriend nilikuwa sina. Kwa sababu mimi katika maisha nikiwa naanza, yani mimi kama mimi maisha yangu mimi kama mimi sitaki kuwa na boyfriend kwa sababu najua atanisumbua. Kile ninachotaka kukifanya atanikataza. Kwa hivyo nilikuwa sina. Kwa sihitaji.
Mpaka sasa hivi hutaki kuwa na boyfriend kwa sababu kile unataka kufanya atakusumbua.
Kwa sasa ninaye.
Karidhia hiyo kazi unayofanya au ndo akakuta huko kazini?
Karidhia.
Changamoto ipi ambayo unakumbana nayo sana kazi na upendi pia ijirudie, lakini ndio kwanza ipo tu na inaendelea kila siku?
Changamoto ni nyingi. Naweza nikaanza na hii hapa. Kuna wateja unaweza kuwahudumia, atakwambia njoo, naenda kwanza zunguka, unarudi unakuta hayupo, huenda anaondoka na shilingi 25,000, 30,000, na hiyo ofisi haitambui, itabidi uilipie. Ukiangalia mshahara wetu labda shilingi 80, 90, unajikuta katika mwezi una mshahara mdogo sana. Yeah.
Bwana, pole sana.
Asante.
Hii shindano wakati linatangazwa ulipatia habari ukiwa sehemu gani?
Kiukweli nilikuwa nasumbuliwa na miguu, nilikuwa nyumbani na kama wiki sijaenda kazini, lakini nilivyosikia nikasema nitajitahidi, lazima nitaenda.
Kwa nini umesukuma sana kwenda kazi kuja kushiriki shindano?
Na?
Kwa nini umesukumwa sana, umekuwa na moyo wa msukumo kuja kushiriki shindano?
Kwanza mimi umisi kama umisi nilikuwa napenda tangu niko mtoto, sema sasa hivi mwili umeongezeka hivyo, ila tangu mtoto nilikuwa napenda, nilikuwa nawapanga watoto hivi mstari, nawapanga fanyeni hivi, fanyeni hivi hivyo. Nilivyosikia ile tangazo nikasema lazima niende, hata kama nimeongezeka mwili lakini lazima niende. Yeah.
Kutoka hapo utakuwa mtu wa aina gani baada ya shindano kumalizika?
Nadhani tangu nimeanza mazoezi na mpaka nilipofikia sasa, nahisi na niseme namuomba Mungu
Utakuwa ni mtu wa aina gani? Yaani shindano limekata pap, tumerudi mtaani sasa.
Nitakuwa ni mtu wa kuwashauri wadada wenzangu wasikate tamaa katika hizi kazi, kwa sababu kazi ni kazi, na pia na kuelezea jamii kwamba wasituchukulie ni watu wa tofauti.
Na sisi niseme ni wadada ambao tunafanya kazi kama watu wanaofanya kazi labda maofisini, serikalini, wanaofanya sheri, na sisi watuchukulie hivyo, wasitudharau, maana jamii inatudharau. Mtu kimwambia anafanya kazi ba, kwanza atashangaa, kwa nini unafanya kazi ba? Lakini hiyo ni kazi kama kazi zingine, kwa mfano kama mimi inanisaidia mpaka sasa hivi familia yangu nailisha. Yeah. Kwa mfano kama sasa hivi babangu anaumwa, mamangu anasumbuliwa miguu, inanisaidia sasa hivi. Yeah.
Mimi na swali moja la mwisho. Ukiambiwa sasa hivi itungwe sheria moja ambayo iweke kwenye wahudumu wote wa baa ili kukomesha, utaambia sheria gani itungwe ili iwekwe pale iwasaidie wenyewe?
Sheria naomba urudie. Kwa sheria hapana.
Baki hivyo hivyo. Baki hivyo hivyo. Sawa, Miss Bar 2021 tunasemaje?
Sisi ni warembo, sisi ni wachapakazi.
Uko peke yako hapa sasa hivi. Uko peke yako, mpo nyie.
Nianze upya.
Si uko peke yako sasa utasemaje sisi wakati uko peke yako?
Okay. Mimi ni mrembo, mimi ni mchapakazi.
Neno la mwisho kwa washikaji zako wa huko ambako unafanyia kazi.
Nawapenda sana, naombeni mchape kazi, msidharau kazi, heshimu viongozi, wahi kazini.
Yeah. Bwana Sister Erasto huyo. Mimi nimepiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchongo mzee wa Miss Bar 2021. Story yake iko hapo, lakini mimi ni miongoni mwa washikaji ambao wanafanya kazi pale Three Ways Mbezi. Kama unahisi chochote ndio kwenye ukurasa ule wa Instagram wa of course wa Miss Bar, afu mpige kura Sister Erasto uweze kuenjoy zaidi vile ambavyo wewe mshindi. Mimi ni Seba Tanzania Afrika Enjoy kutazama Huru Online Media.